Ya burudani hapa Tanzania. Kwa kweli labda ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi, maana imekuwa ni kama surprise kubwa ambayo wasanii wamekaa na kucreate kubwa kama hivi.
Fanya kama ipo usoni.
Ushawahi labda kufikiri kwamba kuna kitu kama hicho kitakuja kufanyika?
Hapana, kwa kweli, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kuwapa maono hawa watu waliokaa wakaandaa hiki kitu. Kwangu mimi ni kitu kikubwa mno, na kwangu ni surprise kubwa mno, na namshukuru Mungu amewapa maono, amewapa nini, ubunifu.
Ubunifu ya
Kwa hiyo tumeweza kukaa na nasikia siku zote nasema hawa watu hatuko nao kimwili, lakini kiroho tuko nao. Kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu hapa tulipo tuko naye, yuko pamoja nasi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na wapongeza sana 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 hawa watu waliobuni hiki kitu, na namshukuru sana mwanangu Steve Nyerere kwa maono yake, kwa ubunifu wake, akaandaa na kamati yake, kitu hiki kimeweza kufanyika vizuri. Mimi nafikiri tangu nihamie Dar es Salaam na tangu nipate msiba, mimi na misiba miwili ya Steven na Seti.
Seti.
Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kuona kitu kama hiki. Leo baada ya miaka 12 ya Steve Kanumba nakiona kitu kama hichi. Kwa kweli nawashukuru nawapongeza. Mimi kama mimi sina cha kusema, bali Mungu anauona moyo wangu. Nawaambia Mungu awabariki sana.
Steve ambaye ni pia wa jina wa mwanao Steven Kanumba, labda ni moment gani ambayo unazikumbuka kwa wanao Seti pamoja na Kanumba?
Uwepo wao namisi sana uwepo wao. Kwa hiyo ni mengi, lakini kikubwa uwepo wao naumisi sana.
Na pia ni msanii gani ambaye wa burudani hapa ambaye pia unamkumbuka kipindi labda alikuwa anapiga movie naye moment zile ambazo zishakutokea labda pale zamani, msanii yote
Namuona pale maskini Sajuki, namkumbuka sana. Nani huyu mzee Majuto, nawakumbuka sana.
labda tu kwa huyu ambaye amecreate kitu kama hichi, labda unamwambia kitu gani?
Mimi kama nilivyoambia, nasema huyu alicreate kitu kama hiki, Mungu amemsaidia, amemsimamia, amempa maono, amekuwa mbunifu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana na namuomba asikatishwe tamaa na asikate tamaa. Kazi yote kizuri kukifanya kinakuwa na changamoto zake.
A A K P K P
Kwa hiyo zile changamoto azivumilie, asimame na Mungu, atashinda, na tayari kashashinda.
K P.
Hili jambo limekuwa kubwa na linaenda kuwa kubwa zaidi ya hapa.
Master
Kwa hiyo namuomba akaze buti, Mungu amsimamie, na sisi tutamsupport.
Kinyope,
Labda ni kitu gani ambacho labda ulikuwa unazungumza labda kiongezeke labda kama hichi, labda baadhi ya wasanii wengine ambao walikuwa na watoto ambao washafariki, walikuwa na watoto labda familia zao, unafikiri labda au kuna mfuko upite kwa wasanii ambao wapo hai wakusanye, labda wafanye kama misaada kwa familia zao, labda ushawaza kitu kama hicho?
Master Master Skit. Sijakuelewa. Hello. A A A.
Kwa kweli, kwa hilo unaniambia, mimi mwenyewe ni muhitaji.
Ah, Master nishakuelewa.
Kwa hiyo kitu kama hicho kikiwepo, mimi kama mimi nitashukuru na wenzangu lazima watashukuru.
KP.
Maanake unaondokewa na mtu. Mimi ni mzee, naichungulia miaka 70.
Ah, Master bwana.
Kwa hiyo hata zile nguvu za hapa na pale nakuwa sina.
Sasa Master niongee nini sasa?
Kwa hiyo kama wanafurahishwa na kazi za hawa ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, basi tashukuru wakiwa wanatukumbuka, wanatujali nini, bima, unapata bima ya afya, mambo kama hayo.
Huwa mle ukiwa mbele mle huwa inakuwa naishi hapa kuzungumza. Hizi kazi za watu Master.
Kuna kazi za Kanumba mpaka sasa hivi unanufaika nazo?
Kazi za Kanumba hapana, ila nashukuru awamu ya 4 enzi za marehemu maskini marehemu Magufuli alisimama, na wakati ule waziri wa michezo alikuwa Mwakyembe, walisimama angalau nikafutwa machozi.
Ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana.
Nashukuru sana.
Maeneo yametengewa ya kutosha.
Maana wakati ule walikuwa wakifanya kazi wakikabidhi
Sawa, labda tumalize kwa serikali, labda watu ambao wameingia, lakini kongole nyingi kwa Steven Nyerere, kiongozi wa wasanii, mwambie kitu.
Kiukweli Steve Nyerere namshukuru sana, amekuwa mbunifu, amekuwa ni mtu wa maono. Mungu aendelee kumsimamia, Mungu aendelee kumlinda na asikatishwe tamaa na asife moyo, aendelee kuwa mtu wa maono na mbunifu siku zote za maisha yake. Nimempenda na nimefurahi sana. Sifa na pongezi na maua yake yamwendee.
Wakati Steven Nyerere wakati analianzisha hili jambo, kuna watu bila shaka walikuwa ni bezi na wengine walisema kwamba hutaweza.
Mimi sijui, kwangu imekuwa kama surprise. Sijui kwanza ilianzaje, ilikuwaje. Kwangu imekuwa kama surprise, lakini naungana nao na nafurahi sana sana.
Sana, nikutakie pole pia nikutakie sherehe njema.
Asante, nashukuru.